Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Benjamin NETANYAHU amesema mashambulizi dhidi ya Gaza ni mwanzo tu, huku mamia wakiripotiwa kuuawa, huku akisema kwamba kazi ndiyo kwanza imeanza. Israel imeanza tena mapigano kwa nguvu zote dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza siku ya Jumanne usiku. Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU alisema aliagiza IDF kufanya mashambulizi hayo na mpango wake ni katika kukabiliana na wapiganaji wa Hamas ambao wapo katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, ambao anaona kwamba katika kipindi ambacho wamesitisha mapigano cha muda mfupi, kundi hilo limejipanga zaidi na kwamba linaandaa mpango wa mashambulizi mapya, na hivyo shambulizi hili ni kwa ajili ya kuwawahi. Katika taarifa ya video alionya kwamba mazungumzo yataendelea tu chini ya mashambulizi na kwamba huu ni mwanzo tu. Maoni yake yanajiri baada ya ndege za Israel kufanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya kile ambacho jeshi ilisema ni malengo ya Hamas huko Gaza. Hadi sasa zaidi ya watu 400 wameuawa na wengine zaidi ya 700 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas ilisema, na ilieleza kwamba mamia wengine waliojeruhiwa nao pia wanaendelea kupoteza maisha yao. Wimbi hilo la mashambulizi lilikuwa kubwa zaidi tangu kusitishwa kwa mapigano kuanza tarehe 19 Januari. Usitishaji huo wa mapigano ulichukua muda mfupi, ulikuwa umeendelea hadi sasa, lakini wimbi hili jipya la mashambulizi linaonyesha mipango ya kukomesha vita hivyo inaweza kuwa nje ya meza. Mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Beit Lahia, Rafah, Nuseirat na Al-Mawasi siku ya Jumanne yalivuruga amani ambayo watu wa Gaza walikuwa wakipitia tangu Januari, na hospitali kwa mara nyingine tena zimefurika majeruhi. Mashambulizi dhidi ya Gaza yamelaaniwa na Misri, mpatanishi katika mazungumzo hayo, na mashambulizi hayo ya anga ni ukiukwaji wa wazi wa makubaliano kusitisha mapigano na yanawakilisha hatari, alisema Tamim Khalaf, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Nilishtuka kwamba vita vilianza tena, lakini wakati huo huo hii ndiyo tunayotarajia kutoka kwa Waisrael. Mkazi mwingine wa Jabalia Al-Malad aliambia idhaa ya BBC ya Kiarabu, kama raia nimechoka, tumeathiriwa vya kutosha, mwaka mmoja unusu, kwa hili inatosha, aliongeza. Viongozi wa ngazi za juu wa Hamas wanadaiwa kuuawa katika mashambulizi hayo ya anga, akiwemo Meja Jenerali Mahamud Abu Watfa, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Gaza na afisa wa ngazi ya juu wa usalama wa Hamas. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umelaani juu ya kile kilichofanywa na Israel, hasa mashambulizi haya ya hivi punde. Hii ni kutoka kwa katibu mkuu wa umoja huo wa Mataifa Antonio Guterres akielezea masikitiko yake juu ya shambulizi lililofanywa na jeshi la IDF, jeshi la Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na bila shaka utaweza kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.